Unajua mke wangu wewe.
Haya, niko tayari mimi.
Naona kweli uko tayari mke wangu. Yaani umependeza, umependeza mpaka nimeanza kuona wivu. Ila usiende kupata mwingine basi.
Yaani Samueli hauishi vituko. Na kuhakikishia siwezi pata mwingine.
Kweli.
Tena naenda kwa siku ngapi? 3. Halafu mimi narudi.
Unajua siku 3 kwangu ni kama karne, na nikikukosa hivi basi naona nahisi kweli kuna kitu nimekosa.
Sikiza. Ukifunga macho tu kufungua nitakuwa nisharudi.
Hey. Basi sawa. Na mimi usiwaze mke wangu. Wewe nenda salama. Ndio wapatie salamu zangu. Na basi usikawe kurudi.
Sawa mume wangu. Haya, kwaheri.
Ongelesha maneno mazito sana, lakini uko sahihi. Unajua ni kweli kwamba ndoa ni kuvumiliana, lakini huwa inategemea, na ndio manake humuoni wifi yako hapa.
Kaka, wifi kumuona simuoni ndio, lakini alienda wapi?
Wifi yako yuko kwao.
Ni kipi hasa kilimpeleka kwao? Kwa maana wanigusia gusia tu, unieleze kiini haswa kwa nini alienda kwao.
Nafikiri unamjua Samueli.
Rafiki yako?
Huyu mvuvi huyu. Sasa Samueli amekuwa akitembea na mke wangu kwa muda mrefu sana. Na mimi nimekuwa nikimvumilia kwa sababu najua ni rafiki yangu.
Na mawazo unakaa yani una mzunguko wa mawazo, shida ni nini?
Sikiza nikwambie Samuel, mimi nimechoka na hiki kijiji. Yaani hakuna mtu ananipenda. Kila mmoja ananichukia.
Jacqueline, hiyo ni kawaida ya binadamu, na wewe kusema jambo la kawaida tu. Ila hata usio na wasiwasi. Mimi mwenyewe hapa hivi nimekuwa nikitafuta wakati sana, na nashukuru kwa sababu hii nafasi nimeipata kuja kukueleza yale nilionayo moyoni mwangu.
Una wapi hayo?
Usijitie hamnazo. Yaani katika hizo pitipiti zote hujaigundua kwamba mimi wanakupenda.
Eti nini? Unanipenda? Si una bibi ama?
Sasa ondoa shaka.
Sikiza nikwambie Samueli, kama una la kusema tafadhali niondokee.
Zetu mjini.
Mjini kivipi tena na wakati unajua mama yuko peke yake hapa? Ni nani atamsaidia masuala ya shambani? Ni nani atamsaidia kuchota maji? Ha? Unajua kabisa yuko peke yake.
Kwani si tunaweza andika mfanyikazi? Alafu isitoshe, kazi si yuko hapa, anaweza kumsaidia kazi ndogo ndogo.
Masuala hayo ya mfanyikazi mimi sijajipanga, na kuhusu Kadzo, yeye tulifanya kumweka tu hapa, si kwao. Wakati wowote anaweza kuondoka. So unless kama una jambo lingine uniambie.
Kwa hiyo ndio maanisha tutarudi zetu mjini, tutabaki huku milele ama?
Mjini tutaenda, lakini kwa sheria moja.
Sheria tena? Sheria gani?
Tutaenda kweli mjini, lakini itabidi kila baada ya wiki uwe unakuja kumwangalia mama. Hautakaa mjini muda mwingi. Baada ya wiki ama wiki mbili utakuwa unakuja ukimwangalia mama. Na vipi kuhusu mtoto wangu?
Kuhusu mtoto, hilo jambo hata nililizungumza na mama. Nilimwambia mtoto nitaenda kumchukua. Lakini nilikuwa nasubiria wewe unipe pesa ndio niweze kwenda kumchukua mtoto.
Ni sawa sawa, acha nitajipanga alafu nitakupatia uende ukamchukue. Alafu baada ya hapo ndo tutaangalia masuala yake ndani.
Mbona sikuelewi mimi kaka?
Unaelewa kivipi bro?
Msichana nimjua ni mwingine, alafu hapa naona mwingine mbona?
Unajua yule msichana mwingine alikuja kazi nguo kidogo. Umeona, ikabidi mimi nimtimue, nilete huyu sasa.
Unajua ni mtu hapa.
Naelewa kabisa.
Inahitaji uwe makini bana.
Sasa Joshua, ulikuwa unatarajia hizi siku zote nibaki bila wife bana? Eh? Mimi ilibidi nikafanya nini? Nikavuka feri kule, nikaenda kapata mligo. Eh, mtoto ametulia na sifa zake huyu.
Lakini kuwa makini kaka.
Ah, sijali kwa hilo bro. Ah.
Sha. Maji karibu.
Asante sana.
Pengine ilikuwa kuna chakula chote umeandaa labda.
Ndio nataka kuandaa sasa hivi.
Nilikuwa nataka kuandaa. Ah, basi sawa. Wewe endelea tu.
Hakika niko hapa kwa kitchen. Nataka kuonja chakula chako bana.
Sawa. Usijali, karibu.
Joshua.
Ndugu yangu, mbona pita nikambe hujaniona hapa?
Pole sana, sikuwa nakuona. Mambo?
Poa sana.
Poa.
Vipi Sara, mbona ameadimika hivi na muda sijamuona?
Sara kwa sasa anapitia kipindi kingine kigumu sana, kwa sababu mwenye nilikuwa nakaa naye alienda nyumbani, na cha kushangaza alibeba kila kitu chake
Wa?
na hakumwambia kwamba anarudi ama harudi.
Naye anapitia kipindi kigumu kweli.
Hata ndio hivi nilikuwa naenda kumuona huko kwake.
Sawa basi, wewe nenda umuone, ujue ni nini kinaendelea ama nini kinamsumbua, alafu umwambie pia nitampitia.
Sawa, nitamwambia.
Sawa, wewe na siku njema.
Na wewe pia.
Mpaka mke wangu akagundua kwamba mimi nimejua kinachoendelea kati yake yeye na huyo rafiki yangu Samuel. Sasa kwa sababu ya aibu ndio manake akaondoka hapo kwa nyumba.
Hivi mtoto anajua ya kwamba mamake kuna kenye kilifanyika akaondoka akaenda kwao?
Mamake hajui chochote. Hajui kabisa.
Hivi una mpango gani na yeye?
Unajua Sarasa yeye ameshakuwa mtu mzima. Sasa ninachofikiria ukifanya ni endapo atakuja nitamkalisha na nimueleze kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya mamake na huyo Samuel.
Ndio maana kaka nakwambia hivi vile mnasemanga kuvumilia kuvumilia kuvumilia, nilishindwa hilo, nilikataa mimi. Huyu mume wangu asipobadilika sirudi huko. Akibadilika sawa, lakini kama haiwezekani, mimi naitwa sitoki hapa. Nifo nizike, ufe nikuzike kakangu.
Habari ya siku nyingi.
Waionaje wewe?
Mbona hivyo?
Hivyo nini?
Kwani salamu si ni za Mungu? Na Josephine anaendeleaje?
Hana neno.
Mama Josephine, mimi ni siku nyingi nimekutafuta sana.
Ulikuwa unanitafuta kwani nimepotea? Sijapotea mimi.
Basi mbona unakuwa mkali hivi?
Nisiwe mkali, ukumbuki yenye tulipitia kwako mimi na mtoto wangu.
Mama Josephine,
Sahii leo hii unaniambia nisiwe mkali. Kwa nini nisiwe mkali na nilipitia?
Nakubaliana na kauli yako, ila unajua kipenda cha roho ni dawa, na unajua nikwambie kitu kingine tena, mapenzi ni kama kohozi, eh? Hayafichiki. Ndiposa mimi nimekaa na hili jambo kwa muda mrefu na nikaona, nikavumilia sana kwa muda mrefu, nikaona hapana, lazima nikueleze, mimi nakupenda
Sikatai Samueli, una bibi. Mimi sitaki vita na Mama Josephine, tafadhali.
Jacqueline. Wewe mbona mzuri tu, ondoa shaka kwa hilo. Kwa sababu gani? Kwanza Mama Josephine hayuko, alisafiri na harudi leo wala kesho.
Umekwenda wapi?
Nikasema ameenda mjini kusalimia Josephine, ndio nikasema huu wakati wacha niutumie vizuri, naomba usiniangushe kwa hili.
Oh.
Napenda ninavyocheka jamani.
Ah.
Unajua ukicheka hivyo basi unanifanya moyo wangu unaisikia kama kakitu hivi, ila nisikupite na hiyo. Endapo utanikubali mimi, nitakisha tu uende uko tu sawa.
Lakini Samueli, tutaishi vipi hapa na Mama Josephine uko pale?
Nimekwambia kwa hilo, ondoa shaka. Si unajua kile kijiji cha pili niko na shamba langu kule pia bado. Sasa utakuwa unakaa huko na mimi na wewe tu.
Nashukuru.
Eh.
Za masiku.
Niko poa.
Ukapotea kabisa.
Ah, ngoja fanya nini hapo?
Nimefika hapa bwana, mtafutie huo mpenzi. Birthday yaja, ni surprise.
Eh. Hey, Rahabu wewe. Penzi bado liko moto hili.
Ndio hivyo. Shem. Afadhali pia nimekuona. Wewe ndio unajuana na mpenzi wangu vizuri. Kuna vitu navisikia kumuhusu huko mtaani, nikitoka kwetu kama naja kwa rafiki yako navisikia sikia
Kitu gani?
Niliwahi kukutukana?
Nafikiria kukosewa ni kutukana, si kutukana wala kupigwa.
Niliwahi kukupiga? Au ulinyimwa chakula ndani ya nyumba?
Ehe, yote nilipata kwako, lakini hata kwenye nilitoka kwetu niliacha kila kitu, kumaanisha kuna kitu nilikuwa ninafuata kwako, but sikupata. Sasa waniambia nini?
Sasa haya Mama Josephine, yote haya niliyafanya kwa sababu ya kutafuta maisha ya baadaye ya mimi na wewe na Josephine.
Time yangu inaisha. Haya, simetosha.
Na hivi Mungu amenijalia kila kitu niko nacho. Ninachokosa ni wewe na Josephine.
Mimi sikutaka pesa, sikutaka wala nini, nilikuwa nataka mapenzi, lakini sikuyapata. Ndio maana nikakimbilia kwa mwingine, na sai amenipenda.
Sasa
Kwa hivyo kwako sirudi, niko sawa mimi.
hivi ndio unasema uko sawa? Mama Josephine, acha nikwambie, mimi naweza kufanyia chochote kile unachotaka ikiwa utakubaliana na hili langu.
Uko tayari kunifanyia?
Chochote kile unachotaka. Mama Josephine, naomba turudiane.
Siwezi rudi kwako.
Naomba hili jambo ulitafakari kwa makini sana. Nitakupa muda, nenda ulitilie maanani, ulifikirie. Hasira ni hasara. Unanisikia?
Hivyo ulivyofanya wewe unaona ni vizuri wewe?
Kwanza unamaanisha nini unaposema hivyo? Mbona sijakuelewa mwanamke?
Mbona ukafanya hivi sasa? Tabia gani hizo ulizozifanya?
Unajua sikuelewi. Yaani nembo unyoosha maelezo, unamaanisha nini yani?
Nyanya maelezo.
kuhusu mpenzi wake wa kitambo, yani ex wake. Nasikia sikia tu vitu mara oh mara. Sasa hivyo vitu vinanikwaza, unajua, alafu nampenda rafiki yako. Sasa nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza vizuri kwa sababu unamjua zaidi.
Rahabu, wacha tu nikueleze. Wajua katika maisha kila mtu ana yale yaliyompita ambao kimombo tunaita ni past.
Kweli kabisa,
Wewe uko na yako, yeye naye yuko na yake.
ni kweli,
Na haimaanishi kama sasa hivi katika uhusiano hizo ziwadhuru ama zi affect nini relationship yenu. Ni uangalie venye mnapopendana sasa hivi. Uhusiano utakuwaje?
ni kweli shemeji,
Chuchu chuchu za watu wengine mitaani achana nazo. Eh?
ni kweli, nimekuelewa shemeji.
Eh. Hao mengine tuyaache kando.
Sawa,
Alafu kitu kingine, kakangu akipenda ashapenda.
pia mi Rahabu nikipenda nimependa.
Kwa hivyo basi hili penzi naomba lizidi kwa hivyo. Ni sawa?
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa mimi.
Tafadhali.
Sawa.
Okay, poa. Mimi bado naangalia angalia alafu
Aya, poa. Aya, tutaonana basi.
Mbona ukasambaratisha ndoa ya mwenzako?
Maelezo.
Hujui ya kwamba ulilala na bibi ya Sakaja wewe? Si ni rafiki yako?
Sasa wewe habari hizo kazitoa wapi wewe kwanza?
Si ni kakangu? Hivi mke wake yuko wapi?
Kakangu. Wewe.
Hivi hata mke alienda. Niwaishi upweke sababu yako.
Wewe jiangalie mwanamke wewe. Mimi maisha yangu niachie mimi mwenyewe. Hakuna ulijualo kunihusu mimi, sawa? Ni bibi ya sijui ni nini, mimi sitaki kuelewa.
Kile ninachokijua ni unaharibu ndoa za watu, isitoshe unaharibu ndoa ya rafiki yako mwenyewe Sakaja. Pepo, tabia za kipepo, shetani mkubwa wewe.
We! Tena unikome wewe.
Kwenda.
Kinga kinga pepo. Kwa mwanamke jiangalie sana. Unajua unaongea na nani?
Shetani wa miguu mitatu.
Ah, tu vriko vinyamkera vinatoka wapi vinakuja kusumbua sumbua hapa. Mama ndio anakuja kusumbua mimi mtu mkubwa na akili zako. Ah, ndio. Baba.